Karibu tena NATUREMED SUPPLIES. Kipindi chetu cha leo tutazungumzia lishe bora kwa walio na shinikizo la damu. Je, umechoka kudhibiti shinikizo la damu? Ni wewe au ni mtu wako wa karibu? Video hii ni muhimu sana kwako. Leo tutaangalia vyakula vinavyofaa na vile vya kuepuka pamoja na madhara na faida. Salia nasi hadi mwisho wa video hii. Mimi naitwa Dr. Mkina. Usisahau kusubscribe chini ya video hii pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kuona maudhui tunayoyaposti kwenye channel hii. Kwa mgonjwa wa shinikizo la damu, lishe bora ni muhimu sana kuzingatia kwenye maisha ya kila siku. Tutaangalia makundi kadhaa ili kukusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Namba 1, mboga za majani kama spinach, broccoli, cabbage na mchicha. Mboga hizi zina potassium na nyuzi zinazosaidia kusawazisha shinikizo la damu na kupunguza athari za sodium mwilini. Namba 2, ulaji wa matunda kama machungwa, mapera, maembe, tikiti maji na avocado au parachichi. Matunda haya yana potassium ambayo hupunguza athari za sodium, hivyo husaidia kupunguza shinikizo la damu na kulinda afya ya moyo. Namba 3, ulaji wa vyakula vya nafaka nzima kama uji wa nafaka nzima, mkate wa nafaka nzima na mchele wa brown. Nafaka hizi zina nyuzi nyingi ambazo hupunguza mafuta mabaya mwilini na kuboresha afya ya mishipa ya damu. Ni muhimu sana kuzingatia vyakula vya protini na mafuta yenye afya ili kuhakikisha kwamba unalinda afya yako dhidi ya shinikizo la damu. Namba 4, protini zenye afya. Samaki wenye mafuta mazuri kama salmon, sato na tuna pamoja na karanga, kunde na maharage. Vyakula hivi vina omega 3 na protini zinazosaidia kupunguza msongamano wa mishipa ya damu. Namba 5, matumizi ya mafuta mazuri kama zaituni, parachichi na mafuta yanayotokana na mbegu za alizeti au korosho. Mafuta haya husaidia kupunguza mafuta mabaya mwilini na kuboresha mzunguko wa damu. Namba 6, ulaji wa vyakula vya calcium kama maziwa ya skim, mtindi usio na sukari na jibini yenye mafuta kidogo. Calcium ni muhimu kupunguza shinikizo la damu na kuimarisha mifupa. Bila kusahau vinywaji vyenye afya. Namba 7, matumizi ya vinywaji vizuri kama maji masafi, chai ya kijani na juisi za matunda zisizo na sukari. Vinywaji hivi huongeza maji mwilini na kusaidia mzunguko mzuri wa damu. Utumiaji wa vyakula vinavyoweza kuleta manufaa kwa mtu mwenye shinikizo la damu. Pia kuna vyakula vinavyopaswa kuepukwa ili kudhibiti shinikizo la damu. Namba 1, ulaji wa vyakula vyenye chumvi nyingi kama chipsi, vyakula vya makopo na viungo vilivyo na sodium nyingi kama soya sauce. Chumvi nyingi huongeza sodium mwilini ambayo husababisha mishipa kubana na kuongeza shinikizo la damu. Namba 2, matumizi ya mafuta mabaya, mafuta ya samli au vyakula vya kuungwa. Mafuta haya huziba mishipa ya damu na kuongeza hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Namba 3, matumizi ya sukari nyingi kama soda, juisi zenye sukari na vyakula vilivyoungwa vilivyotiwa sukari nyingi. Sukari nyingi huongeza uzito kupita kiasi, jambo ambalo linaongeza shinikizo kwenye moyo. Namba 4, matumizi ya vyakula vya kusindika kama sodium na nyama za makopo na aina nyingine ya vyakula vya kusindikwa vinavyohifadhiwa kwenye makopo. Vyakula hivi vina kiwango kikubwa cha sodium na kemikali zinazoweza kudhuru afya ya moyo pamoja na mishipa ya damu. Namba 5, matumizi ya kafeini na pombe kama kahawa, chai kali na pombe huongeza msukumo wa damu, jambo linaloweza kufanya shinikizo la damu kuwa juu zaidi. Kwa nini usichukue hatua leo na kuanza kutumia vyakula bora vinavyoweza kukulinda na kutopata shinikizo la damu? Afya yako ni msingi wa maisha yenye furaha. Hakikisha unafuata utaratibu huu ili kudhibiti shinikizo la damu. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwenye chaneli yetu ili kupata mafunzo zaidi ya afya. NATUREMED SUPPLIES ipo kwa ajili yako, inahakikisha uzima asilia kwa kila mtu. Ni hatua zipi unazichukua ili kuboresha lishe yako, kudhibiti shinikizo la damu? Hebu tuambie hapo sehemu ya comment. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa ushauri zaidi kupitia namba 07 48 29 41 13. Pia namba hizi zinapita hapo chini ya skrini yako. Asante na tukutane wakati ujao.